Jonte Siafu kweli aliendanga wapi? Jonte Siafu alioanga, alipatanga bibi na akaoa. Na si wote tunajua Jonte huku walezi. So kulisha familia itakuwa shida. Jonte alifanya nini? Jonte alitafuta mabwana wengine wa masiafu wenye hawajiwezi, akaamua kutengeneza crew yake. Sasa yeye ndio mastermind, yeye ndio genius wa plans zote. Ndio hiyo jeshi yake wametoka kutafutia familia chakula. 1 2 3 4, 1 2 3 4. Mbele yao kuna bridge. Simameni! Ona madwanzi. Walipatana na bridge ya kakijiti, bridge iko na kakijiti. So Jonte as a good leader akaamua kutest kama hii bridge ni safe kupita. Cheki Jonte ufala. Jonte ni hivyo, bridge iko sawa. Iko sawa Jonte. Jonte. Jonte ni hivyo. Hiyo sauti inanipatia trauma. Inani traumatize. Tulia. Jonte aliona bridge iko sawa na akawaambia twendeni. Lakini ufala ni eti hii bridge ilitengenezwa ihandle tu mtu mmoja. Ama acha tusiseme mtu, siafu moja. Jonte amewaambia wote wavuke. Nakwambia kunanga kitu ya ufala kaa kulidiwa na mtu mangwai. Kwa hapa watakufa, aliwaambia retreat, retreat, retreat. Alikuwa amebakisha tu sekunde moja hivi tumkose na akanotice hivyo. Enyewe Mungu ni wasiafu man. Mungu ni wasiafu. So aliwaita meeting na akawaambia nyinyi wote mumeona ilikuwa imebaki kidogo mabibi zetu wabaki wakiwa wajane. Hata before amalize kutoa speech akaona gazeti. All of a sudden akageuka akakuwa Michael Scofield. Akajua basi ndio tutatumia kuvuka hiyo side nyingine. Lakini tutaitumiaje? Fikiria, fikiria, bangi nisaidie kufikiria. Fikiria. Idea ikakam. So akaita Mbogi. Akamwambia nataka mtengeneze ndege kutumia hizi magazeti. Tuende kazi, tuende kazi. Siafi zikachangamka. Zikamaliza, lakini hata iko inakaa ndege. Zikaangalia Jonte kuconfirm kama iko sawa. Jonte na yeye lazima pia confirm mahali. Bangi fikiria, bangi unaonaje, fikiria, fikiria. Jonte akamwambia hapana, bangi zangu zimekataa. Tengenezeni tena. Masiafu ni zikamwangalia tena confirm. Bangi bado zikakataa, bado. Siafu zikarudi kazi tena. Zikamwonyesha bangi inakataa. Rudini mboka man. Nyinyi wote hakuna mtu amewahi ona ndege. Siafu zikachangamka. This time kwanza walitengeneza kitu ingine rada safi sana. Jonte kama kawaida lazima ange confirm kwa bangi. Fikiria, fikiria, bangi unaonaje? Bangi unaonaje? Fikiria, fikiria. Bangi zikakubali, zikasema hiyo iko sawa kabisa. Kale kapato walikuwa wanafaa kuruka kalikuwa kadogo sana. Lakini juu sasa sasa wako na ndege, waliamua tu wache iwapeleke hadi home. Nani pilot? Jonte mwenyewe. Jonte hakuna kitu ajui kufanya. Cheki venye anahatisha mamawe. Ni smooth, ni smooth nani. Lakini hawa si walikuwa wameendea mabibi zao chakula. Na ukiangalia vizuri utanotice sasa hawana chakula. Waliconcentrate na venye watafika home, wakasahau kenye ilikuwa imewatoa home. Na nilikwambia hii ni mbogi ya mafala. Genius wao ni msema ngwai. What do you expect? Genius wao ndio huyu pilot, ndio huyu ameanza kufanya mastingo, ndege imerotate, ndio hiyo imeenda imegonga mawe, wamepata accident. Hii ni mara ya pili, karibu wafanye mabibi za wenyewe wajane. Na sijui kama ni swara huyu jamaa hukuwa nazo ama ni kudeta udate Mkamba. Juu imagine wamepata hivyo accident. Of all the places, msi anaweza pata accident aanguke. Acha niwaonyeshe mahali alianguka. Kwa mawe iko katikati ya river, ni ka island kama siafu, tuseme hivyo. Ka island kama siafu, huku ni maji, huku ni maji, huku ni maji. Niambie watasurvive aje? Ndege ndio hiyo ishapasuka. Usikii hivyo ndio Jonte aliua mabwana za masiafu. Na hivyo ndio wapoa walibaki single. Mi nisha select bibi ya Jonte, mtu asimkaribie. Ngoja. Tumesahau Michael Scofield mwenyewe, idea ziko sangi. Jonte aliulizia idea kwa bangi zake, wakatengeneza boat. So kama ulikuwa usha select bibi ya siafu, unaona nikaa ushapata mpoa, wewe huna bahati. Endelea kukaa single.